Na Thabit Zakaria, afisa habari wa klabu ya Azam FC. Yeye pia ni moja ya viongozi ambao wanaondoka na timu hapa Tanzania kuelekea kule nchini Zambia kwenda kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe. Azam watakuwa ugenini, lakini pia TP Mazembe watakuwa ugenini. Atueleze tu maandalizi ya safari pia, lakini kule Zambia kila kitu kipo sawa. Pengine pia mchezo huu kwao unaenda kutoa tafsiri gani, kwa sababu wana michuano ya kimataifa kwa upande wa kombe la shirikisho. Mimi ni Zaina Muhammad, mwenzangu ni Jackie Kivoice. Karibu. Zaka, habari yako?
Habari ni nzuri, habari ni njema kabisa.
Tayari mko hapa airport kwa ajili ya kuanza safari kuelekea kule nchini Zambia. Tueleze tu maandalizi kutoka hapa, lakini pia vipi kwa upande wa Zambia, tayari kila kitu kipo sawa kwa sababu mchezo ni kesho?
Ya, kila kitu kimekamilika, kile ambacho kinataka kikamilike kwa sasa. Vile ambavyo havijakamilika ni vile muda wa kukamilika haujafika. Lakini vile ambavyo muda wake ushafika, kila kitu kiko sawa sawa. Tunajua tunakwenda kufikia wapi, tunajua tutafanya nini, ratiba ipo vizuri kabisa. Tunatarajia kufika kule saa 7 kasoro fulani hivi, saa 7 kamili tutafanya nini, saa ngapi, saa 11 mazoezini kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa ambao tutafanyia mechi yetu kesho. Kwa kila kitu kiko sawa sawa. Mchezo kama ilivyo michezo mingine ni muhimu kwa maana kwamba unapocheza wakati wote utengeneze spirit ya kukataa kushindwa. Hata kama matokeo hayana maana yoyote, lakini maana ya kushinda ni kubwa zaidi kuliko maana zingine zote kwenye michezo. Unatakiwa ushinde kutengeneza hiyo spirit. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia hilo, lakini nini tunataka tupate kwenye hii mechi? Kwenye hii mechi hatutaki kupata ushindi. Japo ushindi ni muhimu kuupata, lakini sio lengo namba moja. Yaani kuna kitu ambacho tunataka tukiachieve. Hicho kitu tukikipata itakuwa bora zaidi kuliko ushindi, japo ushindi ambao tunautaka kwa maana ya kutengeneza spirit. Mwalimu alivyokuja alikuja, alishuhudia mechi ya kwanza tukicheza na Yanga, japo siku ambayo alikuwa anafika. Baada ya pale akapewa timu yeye akaendelea nayo na akacheza mechi moja dhidi ya Mbeya City. Ana wachezaji wengi kwenye kikosi chake, wachezaji tunao 34 kwenye kikosi. Katika hizi mechi zote mbili wachezaji waliotumika hawafiki 15. Yaani ile draft wanaweza kuwa 18 hivi labda. Lakini hawazidi hapo. Sasa hao wengine hajawahi kuona kwenye mechi. Kwa hiyo hii mechi ni muhimu kwa ajili ya kuwaona hao ambaye hawajapata nafasi ya kucheza kabisa.
ambao hawakucheza
Anataka kuwaona na hao, je, wanamuelewa? Wanaweza wakaingia kwenye mfumo wake? Wana kitu cha ziada ambacho wale waliocheza ameshaona hawana labda. Hivyo ndo maana ya mchezo huu. Kwa hiyo mwalimu atautumia mchezo huu kuangalia hiyo, lakini sio hilo tu, pia na kutest kile ambacho amewafundisha. Kwa sababu tunakwenda kwenye mechi inayokuja dhidi ya Tanzania Prisons tarehe 30 pale Sokoine. Karibu sana. Mwalimu anataka ashinde huo mchezo. Sasa kushinda huo mchezo lazima utest pia mbinu zako. Kwa hiyo pia mchezo huu utakuwa na maana hiyo.
Lakini tayari Sokoine ameshaweka historia nzuri baada ya kumfunga Mbeya City.
Hiyo sio historia nzuri. Historia nzuri pale si tulichukulia ubingwa.
Pengine si ameanza
Unazungumzia mwalimu.
Mwalimu ya.
Okay, ameanza vizuri mechi yake ya kwanza akashinda, jambo zuri. Hata kocha aliyopita mechi ya kwanza alishinda, lakini kocha kabla ya hapo mechi ya kwanza hakushinda. Kwa hiyo jambo zuri kwamba yeye ameanza kwa kushinda, lakini bado haitoshi. Tunataka tushinde tena na tena. Mchezo uliopita umepita. Yaani sasa hivi mchezo wa Mbeya City hauna maana tena kwetu. Hauna maana kabisa. Sisi mchezo wenye maana ni wa mbele, Tanzania Prisons. Kwa hiyo huo ni muhimu sana. Na anatakiwa ashinde pia na huo. Na ili ashinde lazima aandae silaha zake vizuri. Na hizo silaha ndo anaenda kuzipima kwenye hii mechi ya Mbeya Tanzania Prison na TP Mazembe.
Mmetoa list ya wachezaji ambao watakwenda Zambia na tumewaona hapa wakiwa wanashuka. Vipi, kuna mchezaji yote ambaye tayari mnajua atakwenda kumiss mchezo huu, kwa sababu tayari mwalimu anataka kuona kila mchezaji ana kitu gani cha ziada?
Yes, kuna wengine hawapo katika huu msafara. Kuna wale ambao wako kwenye timu za taifa. Ali Ahmad yuko timu ya taifa ya Komoro, lakini kuna walio kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Bajana, Sospeter Bajana, pia alikuwepo Edward Manyama, lakini bahati mbaya yeye hakusafiri na Taifa Stars, alikosa visa, kwa hiyo yuko na sisi. Kuna walio kwenye timu ya vijana Manyara Stars, Pasco Msindo, Sopu, Tepsi, Twalib pamoja na Zuberi.
Wao wapo kule, hatunao, lakini pia kuna wengine ambao wameachwa kwa sababu wachezaji waliotakiwa kwenye huu msafara ni wachache kuliko tulionao. Kwa hiyo kuna wengine wamebaki kwa maana kwamba hawa wataangaliwa sehemu nyingine zaidi ya mchezo huu, kama Abdallah Heri Sebo, Tape Edinho, of course Tape Edinho hata kwenye mechi na Yanga alionekana, lakini pia Ibrahim Ajibu. Hawa wamebaki kwa sababu msafara ulihitaji watu wachache kuliko watu tulionao. Kwa hiyo hawa programu yao nyingine inafuata.
Mechi hii itakwenda kuongeza kitu hasa kwa sababu tayari mna mechi ya kimataifa na mtaanzia ugenini Libya.
Yes, wakati wenzetu wanacheza mechi za raundi ya chekechea, sisi hatukucheza. Kwa hiyo walipata kitu kwenye hizo mechi, lakini pia walipata na ladha ya ugenini. Kwa hata sisi mechi tunakwenda kuicheza ugenini kwenye kutengeneza hiyo kwamba tutakwenda kucheza mechi ya kwanza ugenini. Kwa hiyo hebu tutengeneze mazingira ya kuwa ugenini, tuone yake vipi. Lakini tucheze na timu ambayo ina hadhi ya mashindano ya Afrika ili tupate ladha ya Afrika ya ugenini. Kwa nadhani hii mechi ina maana kubwa sana kwetu kwa kuzingatia mambo yote hayo, hata mashindano ya kimataifa pia itatusaidia kwenye kutest ya ile standard tulionayo.
Malengo ya Azam kimataifa ni yapi?
Tunataka angalau tufike hatua ya makundi. Hayo yatakuwa mafanikio yetu ya msingi. Tukizidi hapo alhamdulillah, lakini hatua ya makundi ndio target namba 1.
Shukrani sana.
Asante sana.